Najua wengi mtakuwa mnatamani kujua Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza nini mara baada ya Simba Sport Club kumtangaza kocha wake mkuu ambaye atakinoa kikosi hicho cha Msimbazi ama cha wekundu wa Msimbazi. Basi Haji Sunday Manara aliweza kuleta listi kidogo ya alipopita kocha huyo. Inavyoonekana basi ni kocha ambaye hana kudumu ndani ya klabu fulani kwa kile ambacho amekileta Haji Sunday Manara. Tunaona kwamba 2019 alikuwa kunako klabu ya Wydad, lakini 2019, 2020 basi akahamia Al Hilal, lakini pia 2021 akawa yupo Belouizdad, lakini pia 2021 hiyo hiyo akaachana na klabu hiyo akatinga Al Tai, lakini 2021 hiyo hiyo basi tunamuona pia ameachwa na klabu hiyo, lakini 2022 yupo ndani ya Msimbazi. Basi kitu kama hicho hapo ameweza kukiposti Haji Sunday Manara, and then akaambatanisha na ujumbe uliosomeka hivi: na wasalimu kwa jina la Young Africans. Ndugu zangu, huyu mmempima sukari yake, pressure je? Mchekini na kifaduro pia. Huko kuna kina Mayele nyie. Mmemtoa kijana Madrada, sasa mmemleta mtu ana miaka milioni. Mnawatafuta muhali kina K na Ben, mimi na waasa tu. Akifika Oktoba mtanishtua. Kitu cha kwanza ambacho aliweza kukiandika Haji Sunday Manara kuhusiana na kocha huyo mpya wa wekundu wa Msimbazi, lakini akaweza kuposti picha kocha huyo basi akiwa yupo na samaki fulani hivi, lakini pia picha ya pili akaweza kuposti kocha aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Pablo alipotua basi, ambapo kichwa cha habari kilikuwa kisomeka kwamba kwa kocha huyu Simba vilio tena basi. And then basi Haji Sunday Manara akaandika kwamba kocha kweli hawezi kula samaki pori bana. Bora hata mumrudishe Madrada wa vilio sasa basi. Hadi mje mkae sawa makolo, dunia ishahama kwenye mzunguko wake. Bwiti bwiti kocha mlafishi. Basi hayo tu ni mambo ambayo ameendeleza Haji Sunday Manara kwa kile ambacho basi amekiamini yeye. Tunajua ni utani huu ukiwa unaendelea, hawezi kusifia kitu ambacho hakimpi ugali. Kwa hivyo lazima afanye hivyo basi ili kuhamisha reli. Kinachotakiwa tu ni kusubiri kuona kocha huyo atafanya nini atakapopewa dakika 90 za kila mechi michuano. Lakini pia kama ambavyo tunajua Agosti 13 basi pazia litafunguliwa, enzeni ligi rasmi itaweza kuanza, ambapo tutajua nani ni nani. Kwa hivyo tusubiri msimu mpya 2022-23 ambao utaenda kutimua vumbi pazia litakapofunguliwa kwa ngao ya hisani Agosti 20, Agosti 13. Kwa hivyo hapo ndo mwanzo wa kuweza kuanza kuongea basi mara baada ya kuona mambo ambayo atayafanya zaidi kocha huyo. Acha tumpe muda na tuone ni nini ambacho atakifanya, japokuwa wachambuzi mbalimbali kunako mitandao ya kijamii wanaipa big up sana Simba kwa kufanikisha kumsajili kocha huyo, akiamini kwamba ni kocha wa makombe. Hebu tusubiri kuona kwamba na kombe hili la msimu 2022-23 atalichukua. Vipi kuhusiana na Azam Sports Federation Cup, lakini pia vipi kuhusiana na Mapinduzi Cup, vipi kuhusiana na hatua ya nusu fainali michuano ya mabingwa Afrika. Yote kwa yote tutaona kwamba atafanikiwa ama itakula kwake mapema kama ambavyo anaamini Haji Sunday Manara. Wacha tusubiri na tuone. Naitwa Rehema Kavishe, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV. Una nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini kunako comment section. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili kuendelea kuzipata taarifa zetu ambazo tunakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikutakia wakati ulio mwema kwako. Kwaheri kwa sasa.